Crazy Rocket now available on PMBet.
E bwana, unyama ni mwingi sana Benjamin Mkapa. Tayari kumekucha, ni tarehe 18 ya mwezi Januari mwaka 2024. Siku ambayo wananchi wanakwenda kutupa karata yao ya mwisho katika mchezo wao wa kuwania kufuzu robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya MC Alger kutoka nchini Algeria. Ni mchezo ambao wananchi hawahitaji matokeo mengine yeyote dhidi ya MC Alger, pamoja na kwamba wana alama 7, wanachokihitaji wao ni ushindi tu wa alama 3, iwe magoli 5, iwe magoli 3, iwe magoli 4, iwe goli 1, kikubwa ni alama 3. Na kwenda kuzungumza na wananchi ambao tayari wameshaanza kuwasili hapa Benjamin Mkapa kwenda kuishuhudia timu yao majira saa 10 alasiri, ambapo wanakwenda kutafuta alama 3 muhimu dhidi ya MC Alger. Eh bana, inakuwaje mwanangu?
Kama kawaida, fresh kabisa.
Fresh. Eh bana, calculator. Mapema sana.
Calculator wahasibu ndo mambo yetu haya.
Hesabu zimekaa sawa? Hesabu zimekaa sawa lakini.
Hesabu zimekaa vizuri hapa leo.
Hebu fanya kama unapiga hesabu hapo.
Nifanye kama napiga hesabu. Okay, group A. Group A lina timu 4, naandika namba 4 hapa.
Ndio.
Ili umalize kwenye group A inabidi ucheze mechi 6, home 3, away 3. Mechi 6 kila mechi ina alama 3, si ndio? Nikizidisha 6 mara 3 napata 18. Nachukua 4 mara 18 hiyo hapo. Inakuja ngapi? 72.
72.
Siku ya kufuzu leo Jumamosi ina masaa 24. Nikigawanya kwa 24 hapa napata ngapi? Alama 3. Alama 3 ndio tunazokuja kuzitafuta Benjamin Mkapa leo.
Bana, calculator kama ilikuwa ina maana hii.
Hatari tupu.
Hesabu zimekaa sawa.
Yani kila hesabu ambayo itakuja na jibu la tatu tutaitumia hapo. Iwe magazi juto, hesabu ya umri, algebra, logi, yoyote sitaitumia saa 10 ili kumtokomeza MC Alger arudi kwao patupu.
Wao kuja na matokeo ya aina mbili kwenu haiwapi ugumu kwamba wao wakipata sare wakishinda wao fresh.
Of course mpira una matokeo matatu, lakini hii leo kwenye mechi ya leo matokeo ni mawili tu. Either MC Alger afungwe na Yanga au Yanga amfunge MC Alger. Tukutane Benjamin Mkapa.
Either
Either MC Alger afungwe na Yanga au Yanga amfunge MC Alger. Matokeo ni hayo tu mawili, hakuna mengine.
hayo unaiona robo finali.
Robo finali ile tayari tupu.
Bwana, kurejea kwa Clatous Chota Chama mambo ya Lusaka.
Mzee wa Locomotive Feint. Anaenda kuongeza kitu pale. Master Key ataanza, lakini uwepo wa Chama tu ni tishio. Chama ni mchezaji mkubwa, yupo kwenye rekodi zile za wafungaji, miongoni mwa wafungaji wa muda wote kwenye mashindano haya. Kwa hiyo uwepo wake of course unaongeza kitu kwenye benchi la ufundi. Mwalimu atakuwa na choices za kutosha kwenye mechi ya leo, lakini quality niliyokuwa nayo MC Alger ajipange hapa majira ya saa 10.
Hii ni mchezo wa mpira wa miguu, hamuoni kwamba kujiamini kwenu kama kukipitiliza lolote linaweza likatokea?
Of course tukiangalia huu ni mchezo wa mpira wa miguu, lakini mwaka jana kilitokea nini hapa?
Mwaka jana.
Mwaka jana Belouizdad alikuja hapa kichwa kichwa, alipigwa bao 4 na wananchi tukafuzu. Leo tunahitaji bao 1 tu. Tutashindwa? Tulipata 4, tutashindwa kupata 1 hapa? Ziziki tena kule kushoto. Pacome huyo anateleza kama kambale unaambiwa. Anapita kwenye tobo, pembeni, kulia. Kama unachukua vile uchukui mali. Tali tupu Pacome huyo.
Kipi ambacho unakisubiri kwa hamu leo?
Of course leo nasubiri kufuzu robo finali na kufikisha alama 39 ili kufyekelea mbali kile kichaka cha mnyama kusema yeye yuko juu ya mwananchi, ambaye mwananchi ndiyo timu ya kwanza kuanzishwa hapa Tanzania 1935. Kwa hiyo leo tunaenda kufyekelea mbali kile kichaka. Nitakuwa pale juu nimekaa na mtizama wa chini.
Hii ni michuano ya kimataifa, zinapokuwa zinawakilisha timu zetu watu waga wanaungana na kuwa kitu kimoja. Kesho utakwenda kuwa support wenzio Mwembe Yanga kwenye big screen pale.
Wale si wamefungiwa mpaka vibanda umiza ndugu yangu au? Ilikuwa bado kidogo afungiwe mpaka kupumua kwa kosa walilofanya hapa. Hiyo kazi wanayo. Yaani kwenye mechi yao ile ya kesho.
Lakini leno si moja, wote kufuzu tu. Kwa sababu wao washafuzu, wanatafuta tu ile kwamba rekodi ya kumaliza kundi nafasi yao.
Letu of course washafuzu, lakini kwenye swala la unit kuungana, sijauona muungano kwenye klabu ya Ubaya Ubwela. Wale jamani hatari. Tulimfunga Mazembe, wakatubeza akasema, "Oh, huyo yuko chini bwana. Sasa hivi amefubaa." Tukamfunga Al Hilal akasema, "Ah, amempa hela Ibenge. Oh, hao wameshafuzu." Leo tukimkanda hapo ataongea vingine. Kwa hiyo kwenye michuano hii utaifa sisi tutaufanya kwa Taifa Stars, Zanzibar Heroes, Kilimanjaro Stars. Lakini kwenye vilabu, baba jeni hiyo.
Bana, unaambia nini sasa wananchi mapema sana hii, bado mwitikio sio mkubwa.
Of course wananchi Cha kuambia tusogeeni Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kupata hii historia. Yaani leo tukifuzu tunafuzu na mengi, tunafuzu kwa renki, tunafuzu kipesa, tunafuzu quality. Kwa hiyo leo tukutane Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kumtokomeza MC Alger na inshallah tutapata alama 3. Mimi niogope nini sasa ndugu yangu? Mimi nina watu.
Una watu.
Nje ya uwanja mpaka ndani.
Au sio?
Shida tupu hiyo.
Bwana.
Hatari tupu.
Shukrani sana.
Hapo.